Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Angalau simu hapa inatumika kuagiza chochote na utaletewa unachohitaji.
Habari yako Ben?
Nzuri sana, sijui wewe.
Nataka ukifika tao uniletee kamzigo kako pale kwa ofisi za matatu.
Aha.
Ndio mavuno yanayotajwa na wengi walio katika sekta ya bodaboda na hata wasioifanya biashara hiyo, ushuhuda ambao kwa kweli hauna kifani.
Pikipiki zimekuwa mingi sana, unapata ya kwamba hazina faida. Kwa mfano, kama stage moja inaweza kuwa na pikipiki 100 ama 50. Sasa unapata ya kwamba unabeba wateja 20 au 25.
Tunatoa kila mtu kama 500 hivi, tunaweka kwa bank. Ukiwa uko na shida, kama kuna mahali tunaenda kuona mmoja wetu akiwa mgonjwa ama nini, tunaenda tunachukua kiasi fulani.
Biashara ambayo tangu kugunduliwa nchini zaidi ya miaka 15 iliyopita imeimarika zaidi na kutimiza matarajio ya wengi. Mjini Machakos waliozamia wakikosa sababu ya kujutia.
Najua hii nilitoka wakati niliona kupatiwa pesa ni stress tu. Kanibidi tu nijiajiri mimi mwenyewe.
Benson Mwanzia tangu mwaka 2016 aliachana na kazi aliyokuwa ya kufanya ya kuchomelea vyuma, akaamua kujiajiri. Kwake ndio kazi.
Nilifanya welding, nikamaliza kusoma na nikaajiriwa. Nikafanya fanya, nikaona ninunue boda boda yangu, nianze kazi ya boda boda.
Imegusa kila sekta ya kiuchumi, hivyo kuchangia katika ukuaji wa haraka wa nchi. Wanaofanya katika sekta ya hoteli wakinafasika kutumia mteja chakula kwa haraka.
They are timely and they are very fast. Na huwa tunawapenda sana juu wanafanyanga mambo kwa haraka.
Jafeth Maundu, mwenyekiti wa wanabodaboda karibu na Muleis, biashara imenoga kwake miaka 10 tangu kuzamia. Wateja wake kwa mara nyingi wakimpigia simu.
Wateja wangu wengi ni wale wa kutumana kwa simu. Wanakupigia simu, enda ununue hii, uniletee kwa nyumba. Sasa unapata kama hauna wateja wa simu, unakuwa idle.
Na kwamba shule zilifungwa kufuatia janga la korona, wanafunzi na walimu wa kubebwa hawapo tena, ila wana matumaini.
Kazi iliharibika, wakaenda wakachukua boda boda za loan. Saa hii tuko wengi, si kama vile.
Kina mama wanaofanya biashara wakifurahia na gharama ya usafiri waliorahisishiwa.
Sasa ukibebwa mizigo yako utapelekewa mpaka kwa gate, ukitaka motorbike ingize mpaka kwa mlango inaingia, lakini gari huwezi ikaingia hapo.
Kwa siku Kenya hupata takriban shilingi milioni 4 kutokana na sekta ya bodaboda. Afueni kwao ikiwa hatua ya gavana wa kaunti ya Machakos Dr. Alfred Mutua kuwaondolea tozo ya ushuru.
Held a meeting with the committee, a multi-government committee made up of the national government and the county government that deals with issues of tackling this COVID pandemic.
Licha ya mafanikio haya yote, sekta ya matatu bado inalia.
Watu wengi wanakuanga na haraka sana, na wakiwa na haraka, ukiwaitisha gari moja uwalete Machakos hawezi lipa, sawa, lakini bodaboda wanaweza lipa bodaboda.
Na kwamba wanalalamikia kuzuka kwa ajali kama kuhatarisha kazi yao. Serikali inaendeleza mpango wa kuwapa mafunzo kuhusu uendeshaji salama barabarani. Electin Udera, Undugu TV.